Asante kwa kufuatilia na kuendelea kutazama Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo hii tuna ripoti kutoka kwenye kijiji cha Masakta wilayani Hanang mkoani Manyara. Mara nyingi imekuwa sio rahisi sana kumwona mnyama kakakuona. Kwa mujibu wa mzee ambaye anaishi katika eneo hili ambaye alimwekea fedha, anadai kwamba mnyama huyu alipoonekana baadhi ya watu walimwekea vitu mbalimbali ili kuweza kuonyesha ni ishara gani itakayotokea. Mzee huyu ambaye aliweka fedha pamoja na silaha za jadi anadai kwamba mnyama huyu alinyookea fedha, na hiyo ikidhihirisha kwamba watu watapata fedha kwa mujibu wa maelezo ambayo ameyaona. Lakini mnyama huyu ambaye ameonekana katika eneo hili inadaiwa kwamba alikuja kwa faida, kwa sababu vitu ambavyo walimwekea aliweza kuonyesha ishara nzuri, ikiwemo swala la uongozi ambao umepatikana hivi karibuni. Karibu kuweza kuwasikiliza wale ambao walimuona kwa mara ya kwanza mnyama huyu, lakini wale ambao pia walimwekea vitu mbalimbali ili waweze kupata tafsiri halisi ya mnyama huyu. Na hii na ripoti kutoka Manyara, naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Kwa jina mimi naitwa Yahaya Hamisi Nchida almaarufu Ustazi Mwinyi. Mimi kama mzee wa kijiji hiki cha Masakta nilifanikiwa kumuona KAKAKUONA, aliletwa ofisini hapa na kijana moja, tukaitwa kama wazee, na mimi ndio nilikuwa nimeteuliwa katika wazee wa kuongea na yule mnyama. Nikawa kwa ishara ninavyofahamu. Hii ni mara yangu ya pili toka maisha yangu kumuona mnyama huyu. Mara ya kwanza nimemuona mwaka 78 kijijini kwetu kule Kondoa. Kwa hiyo mara ya pili ni hii ya juzi nimemuona huyu mnyama, na baadhi ya mambo nilikuwa nafahamu kwamba yule mnyama haonekani hivi hivi, bali akionekana kuna ishara huwa anatoa. Ni mnyama wa kuleta ishara. Kwa hivyo tulitafuta vifaa kama nafaka, mahindi, maharage, mtama, maziwa, unga, mafuta, mishale, kila kitu tukawa tumemwekea. Lakini nashukuru kwamba kwa sababu ilikuwa ni usiku, asubuhi yake tulipoamka tumekuta amekula maziwa, amekula unga na amekula na mafuta, maziwa na unga. Basi tukasema hizi ni ishara nzuri. Hakwenda kwenye silaha, maana tulikuwa na hofu sana kwa sababu nchi yetu imeshapata mabadiliko ya uongozi. Tukasema labda kuna nini kitapatikana. Tukasema wekeni silaha zile ili tuone kama kutakuwa na ubaya. Tukakuta kwamba hakuna shida yoyote. Baada ya pale tukawa nimepata kwamba ni kumpa pesa, yaani kuna pesa zile za zamani zile zenye tundu. Nikashauriwa kwamba ukipata ile pesa ukamuonyesha, akionyesha ishara basi tu watu watapata pesa. Nilienda mimi mwenyewe kwa mkono wangu nikamwekea ile pesa, nikaongea maneno na yule mnyama kwamba atupe ishara kama watu watapata pesa. Akanyosha kichwa chake akaja akasogelea mpaka ile pesa iliko, kisha akarudisha kichwa chake nyuma. Kwa hivyo ni ishara kwamba watu watapata pesa na amani itakuwepo katika nchi yetu. Kwa hivyo ndio maana nikasema kwamba kwa ishara hizi Samia afanye kazi kwa uhakika, asio na wasiwasi. Nchi iko katika mikono salama, yale wasiwasi tulikuwa nao hakuna tena. Kwa hivyo kwa kweli ni baraka tumepata ndani ya kijiji chetu, lakini pia tumepata ishara kwa ajili ya nchi yetu, kwa sababu wakati tunanuiza na kuomba tulikuwa tunaomba kwa ajili ya nchi yetu amani itawale. Kwa hivyo kwa uchache nifikiri kwamba mnyama huyu amekuja kutupa ishara watu wa Masakta kwamba neema itakuwepo Masakta, watu watakula, watashiba na pesa itapatikana, watu wafanye kazi. Lakini pia katika nchi yetu mama yetu yuko vizuri, afanye kazi bila wasiwasi, kwa sababu amani iko. Ni ishara hizi tumepewa, hakuna vita, hakuna ubaya. Wafanye kazi, afanye kazi na mawaziri wake na viongozi wote wakishirikiana, tunaamini kwamba nchi yetu itafika salama, na kama ilivyo ada kwamba nchi yetu ni nchi ya amani, hakuna kitakachoharibika.
Kwa majina naitwa Alkarim Osman Samdiai, ni mzawa wa kijiji cha Masakta, wilaya Hanang, mkoa wa Manyara. Labda niwaambie kuhusu Kuonekana kwa KAKAKUONA. KAKAKUONA mimi mazingira nilokutana naye, mazingira ambayo ni ya kutatanisha, afu mazingira ambayo sikuweza kufikiria kama nitaweza kukutana naye. Maana ni kitu ambacho hata mwenyewe nikikifikiria ni kinanifanya lazima niwe na mawazo mengi, maana sehemu nilokutana naye sio sehemu ambayo nilitarajia kabisa kukutana naye. Mimi nilikuwa niko njiani natembea muda wa saa moja moja hivi kama na nusu,
Saa moja ya muda gani?
ya saa moja kama na nusu hivi usiku.
Ya usiku, mchana?
Nilikuwa natembea barabarani kidogo nikakuta kitu kimejikaa kimviringo kama mpira hivi. Sasa baada ya hapo mimi sikijui hicho kitu, nikakipamia na mguu nikijua kama maana ni giza, nikajua kama mpira, mpira pia una yani mpira tu upo. Baada ya kupamia kile kitu kikafumuka na kikaruka. Kiliporuka ndo kikaniweka mshangazo, maana kitu ambacho sijawahi kukiona. Kilipofumuka nikapata uoga, yani karibu yani sijui niseme kama pressure iliniingia. Hapo ndo nikashtuka, yani pressure kabisa, maana nikaanguka kabisa mpaka chini, nikakaa mbali. Kile kitu kilipofumuka kikatulia, hakinifanya chochote. Mimi nikaingia hofu, nikakiangalia, ila hakikunizuru chochote. Baada mimi sikujua kile kitu ni kitu gani, lakini ndo kilipofumuka kikawa tu, nilivyokipamia kikafumuka kikatulia vile vile. Hapo nikaangalia vizuri, maana mimi KAKAKUONA labda kwenye picha tu ndo nishawahi kumuona, alafu ile face sijawahi kumuona. Nikaangalia nikahisi kama ni kitu kenyewe, maana kilivyokuwa kinatembea nikaona kama vile ule muonekano ni kama wenyewe. Sa nikaingia mtandaoni nikaangalia picha za KAKAKUONA muda huo huo, nikaona kwamba anaendana na yeye, nikawa bado namuogopa. Nikaenda nyumbani nikawaita watu majirani wa karibu, nikachukua mfuko tukamweka kwenye mfuko muda ule ule saa 2 kasoro, tukamweka kwenye mfuko tukampeleka nyumbani. Baada ya kumpeleka nyumbani nikakaa naye mpaka kesho yake. Kesho yake ilipofika nikaripoti kituo cha serikali, nikaenda kuripoti, viongozi wakaja, mwenyekiti, mtendaji na wengine wengine walikuja, wakamshuhudia, wakahakikisha wanemfahamu ndo wakasema ni mwenyewe, na wakamchukua wakampeleka serikalini.
Toya
Anasema huyu mnyama alivyojitokeza huku kwetu ni kitu ambaye na baraka,
Baraka
itatuletea baraka hapa kwetu na amani.
le waida Kahania atian firiman dakhtagid abani wajur fi dogi
Anasema tunaomba hii amani iongezeke, iongezeke jamani, amani.
amani ongezeke oriok garata gada giza kana ayani dogina daga
Anasema hii bahati iliyoleta huku kwetu iongezeke jamani, iongezeke jamani.
dogine oriok Kahania
Anasema mzee,
wa tarquba kitangu dirisi
viongozi wetu hawa ambao wanatuongoza kwa sasa tunawaombea.
in ale firiman an kahania indanda ta'ari qasan
Anasema tunawekea kinga,
danda ta'ar bo
kinga inaitwa jiwe nyeusi.
ta'ar bo andando wa tumo ayarni qasa wa tumori
Tunaweka jiwe nyeusi juu ya kiongozi wa nchi hii.
wa tumorena samia
Kiongozi wetu ni Samia.
andanda ta'ar bo'ri qasar oriyok
Tunataka tumumpe hiyo kinga jamani, wazee kubalini wazee.
Toya tone wa tuwa taw beherut leme
Anasema na wasaidizi wake huyo kiongozi, jamani tuwawekee kinga jamani, Mungu awasaidie.
danda ta'ari qasar oriyok Garatlati ate ana kahania
Anasema si huku kwetu tunasema,
danda ta'ar danda gadi qasar danda karta be'ri qasar danda
anasema tumwekee ngozi ya kondoo huku kwetu tunasemaga,
danda gwandu bo'i qasar gwandu bo'
mpeni kondoo mweusi jamani, awe kinga yake.
Gwandu bo'i qasa danda le
Tumwekee ngozi ya kondoo huyu kiongozi wetu.
An kahania giza dogina ori arne
Anasema hii riziki ionekane jamani, iongezeke hapa kwetu.
Garho ako gadanga hu ya an ka gari ho dogi
Hii KAKAKUONA hii bahati anayotuletea kwa sababu ni bahati yetu, iongezeke jamani kwa watoto wetu.
Amina, amina, amina.
Anasema iongezeke.
An kahania giza ho kinga hu
Anasema tumeletewa bahati hiyo riziki na huyu mnyama.
An
Anasema nchi yetu sasa isogee mbele, nchi yetu isonge mbele, nchi yetu iwe na baraka, ipate riziki kwa Mungu.
Ayare geri suruki oriyo. Ayare geri suruki. Ayare khirifuti. Ayare giza ahong isai. Ankahania wawita oro tisa ger hari.
Anasema viongozi watutawale vizuri,
Oro ti ger hari wawita.
viongozi watuongoze vizuri.
Gartla gor wawita hingesa gartla bidder.
Kitu kibaya kama inakuja kwa viongozi, hiyo ipitie pembeni, ipitie pembeni kabisa,
Hingesa oriyo. Kizaho kisawane.
tupate riziki kwa Mungu.
Ankahania oro wawita ti ger haria.
Anasema viongozi hawa wanaotuongoza kwenye nchi yetu, Wabarikiwe.
Ba aiko. Sinkar muru khotla bidder.
Wewe kuna vitu vibaya, oro tuondoe hivyo vitu vibaya.
Murusi hingesa oriyo. Amina, amina.
Asante.
Makito da gara gartani sana bala.
Ule mnyama kwa kawaida kuna vitu nampa, lakini tulimpa nafaka, chakula.
Alo ya ne law khotla ga diqasa maheri.
Anasema tumeonyesha kuna mikuki tunaweka vitu pale,
Alo muru hatla balang mangro na diqasan.
mazao aina ya mtama pia tumeweka pale.
Alo farla gara aga muru ani kuruguna aga balaguna.
Tumekula mahindi na unga tumetumia.
Adore balangwa agya
Tulivyokula hiyo mahindi unga,
gitsa balingde kata.
inaonyesha kwa huku kwetu maana yake mahindi itaiva sana.